Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Zungumza na Ayubu Hinjo Kaina na yes, Ayubu Hinjo ambaye alizungumza kuhusiana na issue ya goalkeeper ambaye anasimama sasa hivi kama nambari 1.
Hinjo Yoko.
Tanzania 1.
Yes, Tanzania 1 ambaye
Bwana mimi nimekataa huyo anakuwa Yakubu Selemani tu bwana.
subiri.
Tanzania wani katoka wapi?
Subiri sasa. Umeona hicho anachokizungumza Mkenge imekuwa na taswira tofauti. Kuna ambao wanaamini Ayubu anaweza kwenda kukava vizuri kwenye michuano tofauti tofauti, hasa kwa Simba ambapo inaenda kuwakilisha kwenye ligi ya mabingwa. Lakini kuna wengine ambao wanaamini hiki kiatu kwa Ayubu ni kikubwa sana. Sasa Ayubu mwenzie ambaye ni Ayubu Hinjo amesema, namnukuu, Musa Kamara ni mchezaji ambaye amecheza michezo mingi sana, lakini alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye timu. Anasema ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu, ni mchezaji mzuri kwa Yakubu. Amesema ni mchezaji mzuri kwa Yakubu. Simba wamepata mbadala mzuri na anawatosha. Huyu ni Ayubu.
Hapo ni Ayubu anamtetea Yakubu.
Bwana. Ayubu anamtetea Yakubu.
Hapo amekosekana mgando tu.
Mimi
Amekosekana Ayubu Mgando.
bwana namheshimu Hinjo Yoko, miongoni mwa vijana wangu, rafiki zangu, lakini Yakubu aachwe ajitetee yeye mwenyewe. Unajua tukishaanza kutoka nje na kuanza kupiga polimilai. Unajua polimilai ni nini?
Ni nini?
Polimilai ni juu ya kuuza chai. Yaani umeona kuuza chai bwana, sasa juu yake ndo polimilai. Yaani sasa yani ndio imeshakuwa kubwa yani. Mimi nafikiri bwana mdogo aache ajitetee yeye mwenyewe. Ukiona sehemu mnaanza huyu anawafaa, huyu avumiliwe, kuna tatizo mahala hapo. Wewe ushaona mtu anamtetea Diala?
Hapa.
Diala kila akiingia unasema kabisa huyo golie. Ushaona labda kuna mtu labda anamtetea Pacome? Mchezaji aachwe ajitetee yeye mwenyewe. Lakini ukishaanza huyu kuna kitu hiki, kuna kitu hakipo sawa.
Rai, kwa anachokisema Mkenge hapo kwa Yakubu kujitetea mwenyewe, nafasi ya kujitetea kwenye mechi yao ya kwanza kabisa ipoje kwake Yakubu?
Nafikiri hawana option. Yaani kwa walio nani?
Option Simba wanayo kaka. Yuko Abeli, ni option.
Abeli
Ayubu ni Abel ni bora kuliko Yakubu.
ni bora kuliko Yakubu.
Subiri. Huyu amesema hawana option. Ndio nasema option ipo
Hawana option in terms of mlinganyo wa ubora.
wa Hussein Abeli na Ayubu, Yakubu.
Yaani huyo Hussein Abeli angekuwa anatosha, Simba alikuwa hawana haja ya kwenda JKT kumchukua Ayub, kumchukua Ayub.
Labda Mkenge atuweke clear. Una Yakubu na Abel, unamwanzisha nani wewe?
Mimi ngoja nikupe tofauti zao.
Ni tuambie tu unamwanzisha nani?
Mwanzishi, yani simple question, short and clear.
Mimi simwanzishi hata mmoja.
Kwa hiyo unacheza timu bila goalkeeper.
Kwa bila goli. Bila golikipa.
Kwa mi nafikiri taswira ya Simba kufanya recruitment ya Yakub Suleiman ilikuwa ni kutafuta backup ya Musa Kamara Ping Ping. Keyword backup. Yaani asipopatikana huyu basi huyu atakuwepo. Wakati anaendelea kujifunza taratibu, inawezekana huko baadaye akaja kuwa golikipa bora. Ni golikipa mdogo.
Ndio.
Of course amesajiliwa na Simba, yeye ni mchezaji wa profile tofauti kabisa na klabu ya Simba ambapo imeweza kujitanabaisha baada ya kumpiga chini Aish Manula. Walitaka ball playing goalkeeper. Nikiwa nazungumzia goalkeeper ambaye anaweza akacheza mpira kwenye miguu yake, akaanzisha.
Ndio Yakubu huyo.
Huwa anaelewa point yangu. Wameenda tofauti na profile
Hapo sawa. Tuendelee kaka.
wao walikuwa wameitaka kwenye misimu miwili mitatu iliyopita. Utaanza kwa Lakrid alikuwa kidogo upo miguuni, utakuja kwa Kamara miguuni upo, lakini nenda kwa Yakub Suleiman miguuni haupo. Yaani kilichompeleka
Na miguuni hiyo ukimrudisha mpira kama amekanyaga moto vile.
Simba Yakub Suleiman ni short stopping. Yaani alikuwa ni goalkeeper ambaye saves anaweza akazifanya, lakini ukitoa saves, kujiamini tangia ametua ndani ya klabu ya Simba kumekuwa kumepungua haswa. Hata kwenye timu ya taifa tunaona mistakes ambazo anazifanya. Command Anapokuwa kwenye eneo la box lake hana.
Okay.
Yaani ile kwamba una command, mimi golikipa, unajua magolikipa wanatisha fulani kwamba mimi hata ukiingia hivi na kusukuma na kufanya nini kwa sababu mimi nalindwa. Lakini pia
Akomando nazungumzia ya yeye kuzungumza au komandi
yani authority, hana
Ni pamoja na yote, ana
ile fiziki yake,
authority, hana authority.
mamlaka, ana mamlaka.
Yaani unawezekana ukawa mdogo lakini una ile authority, yani is not loud enough kwamba okay mimi ni golikipa nakuja, kwa golikipa anakuja huyo. Lakini pia hata jinsi ya kuzungumza na magoli na ile back four yake kuna uwalakini. Lakini kwenye kufanya saves is good, lakini sasa hivi yani ana mapungufu mengi kuliko ubora, na ndio maana klabu ya Simba walimsajili kama backup ili pengine ajifunze kwa Kamara ili hapo baadaye ndo aje kuwa golikipa
mazuri yake.
Lakini kilichotokea kambo katika pabovu.
bora. Lakini kilichowatokea Kamara kaumia, huyu ndo amekuwa golikipa nambari 1. Kwa hiyo chochote kinachotokea family life.
Okay. Sawa.
Kaka unasema hivyo chochote kinachotokea family life.
Eh?
Ah, mbona kauli yako tata wewe?
Sasa golikipa namba 1 ameumia.
Ah, sawa.
Kwa hiyo walionaye hawana option.
Kwa nini useme chochote kitakachotokea family life?
Yaani chochote atakachokifanya Yakubu hawana option nyingine, yani sawa tu.
Sasa ni hakuna namna.
Ah, sasa nimeogopa.
Sasa unaogopa nini?
Hakuna namna.
Yaani kwa sababu sasa hivi let's say Yakubu kafanya mistake tatu, utamdakisha Abeli.
Ah, sasa hapana.
Itabidi useme tu kaka pole, jikaze, rudi tena, rudi tena.
Rudi tena uwanjani.
Na yani hiyo
Sawa, Mkenge, website ya PMBet ni www.pmbet.co.tz, lakini website ya PMTV ni www.pmtv.co.tz. Kwa hii website inakufanya uweze kuingia kwenye website ya PMTV na kupata nafasi ya kuwa updated na taarifa zote ambazo zinaendelea, taarifa za kitaifa, taarifa za kijamii, taarifa za kimichezo, za kiburudani utazipata humo, lakini misimamo ya ligi inapatikana humo humo kwenye website. Bila kusahau kuna makala pia zinaandikwa kwenye website hiyo. Kwa hiyo hakikisha unaipitia ili uweze kunufaika na vitu vizuri ambavyo vinawekwa kwenye website ya pmtv.co.tz.